Ladies and gentlemen, tunawakaribisha tena kwenye kipindi chetu kizuri kabisa cha The Gospel Table. Hii ni TGT. Nami mtangazaji wako Mfinanga Mfinawise Mfinanga 15. Siku ya leo tuko na neema kubwa sana kuwa na miongoni mwa watumishi wa Mungu ambao wanalitumikia shauri la Bwana kwa njia ya uimbaji, na huyu si mwingine, anazungumza habari za Godfrey Steven almaarufu kama Legendary. Yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili all the way from Tanzania, na of course amekuwa akitubariki na nyimbo kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikifanyika chini ya kwake, na kwa sababu hiyo leo imempendeza Bwana tuweze kuwa na mazungumzo naye, na ninaamini you'll be blessing. Legendary. Bwana asifiwe bro.
Yes, baba. Amen. Habari uzima.
Habari kwako?
Mungu mwema sana.
Uko poa kabisa?
Kabisa kabisa.
Mambo yanakwendaje?
Ah, Mungu ni mwema, anatutunza sana.
Na
Yes.
How do you feel pale watu ambapo hawalijui ama hawajalizoea jina la Godfrey Steven lakini wakabaki na legend au legendary?
Yes.
How do you feel?
Ah, hiyo ni ishara njema cha kwanza kwamba kazi imepokelewa vizuri, sababu jina langu sasa hivi nalo limesahaulika kabisa.
Kabisa.
Wengi wanaita legend, legend, lakini legendary ambaye nilimwakilisha ni Yesu.
Yes, Kristo.
Yes, lakini sisi pia tunafanyika malejendari.
Wadogo chini ya legendary mkuu.
Yes, chini ya legendary mkuu.
Wow, that's great.
Sure. Amen.
Hiyo imekaa poa sana. The moment unaotoa wimbo wa Legendary ulikuwa una picha hii kwamba wimbo huu ungeweza kufanya kwa mapana haya, kwa uzuri huu?
Ah, cha kwanza kabisa nilikuwa na mategemeo tu, kwa sababu kabla sijaanza huduma nilikuwa nachukua muda wangu mwingi sana kutazama ambao wametangulia.
Na
Na nilikuwa namuomba Mungu anipe kitu cha tofauti zaidi, kwamba Mungu natamani kazi yangu ya kwanza ikanitambulishe kwa kiwango fulani.
Ikakutambulisha.
Ya, kwa sikujua ni kwa upana huu ambao tumeupata sasa hivi.
Huu ambao tumeupata sasa hivi uliopelekea mpaka jina lako kubadilika.
Yes, namtukuza Mungu tu sana.
That's so nice. Bwana, leo tuko na Legendary. Mimi nitatumia sana jina la Legendary ama Legend kwenye mazungumzo haya ya kwetu. Steven, kuna mtu leo hii anakutazama na akikucheki, kuna namna ambavyo akikuangalia anaona jamaa alipo naweza kufika dakika sifuri tu. Vijana wanajipa moyo, wanasema it's a matter of time kwamba dakika sifuri tu mimi naweza kufika.
Yeah.
Natamani leo tufahamu angalau kwa dakika moja ama mbili hustling kumpata Steven Godfrey ama Legendary wa sasa, zile hustling, mchakato wa kukupata wewe huyu wa sasa, how was it, ambayo ninaamini hustling hizo zitampa kujua ama kufahamu yule anayetutazama kwamba it wasn't easy, haikuwa nyepesi.
Yes. Yes. Sure. Kwanza kabisa neema zinatofautiana. Neema hazilingani, cha kwanza.
That's true.
Kwa hiyo yawezekana kuna mwingine anaweza akafanya leo, kesho akafika.
Akachomoka.
Lakini kwa upande wangu mimi binafsi haikuwa rahisi kabisa. Kwa sababu picha linaanza tu, hela ya audio ya kurekodi huu wimbo ni ada. Nilikula ada. Umeona?
Wimbo wa Legendary uligonga ada mzee.
Yes. Nilikula ada hizi. Kumbuka ile ada ilikuwa nilichomoa kiasi cha fedha cha kwenda kumlipa producer Nsajigwa Mordekai, tena kwa kumuomba, brother, na kiasi hichi naomba unisaidie.
Manake Legendary ulirekodi kipindi ukiwa unasoma.
Yes, nikiwa nasoma chuo.
Okay.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo nakumbuka zile hela zilikuwa ni elfu tano tano. Yes, kwa sababu ndio passion muda huo inanidai, nasikia kufanya kitu lakini financial situation sioni kwamba naweza kufanya. Kwa hiyo njia rahisi, ada hii hapa.
Ukachukua ada mzee.
Yes. Sasa nikachomoa ada, nikamtafuta Nsajigwa, tukakutana, tukatengeneza beat. Nilikuwa na simu yangu moja imepasuka pasuka hivi. Akanirushia humo. Sasa nakumbuka narudi njiani kwenye daladala. Sema nimetoa hela yangu yote ile kupata kakalio kama haka tu.
Kakadude yaka tu. Na ilikuwa shilingi ngapi?
Kipindi hiko nilimuomba kwa 100,000.
100,000, ilikuwa kubwa, ilikuwa kubwa.
100,000. Yes.
Hivi Legendary kutoka mwaka 2019.
2019. Yes.
Okay. Yeah.
Yes, hiyo ndio imetoka.
Yeah, ndio imetoka.
Lakini kurekodiwa ni nyuma. Kuna mwaka hapo ulipita.
Yeah. Ulipita hapo. Kumbe Legendary imekaa store kama one year.
Naisikiliza ndani tu.
Yeah.
Yes, ilikawa ni hiyo. Nakumbuka kuna presenter mmoja aliniuliza umekaa nayo muda gani? Mwaka mmoja. Nusu anase makofi. Kwamba unakaje na hii baraka ndani mwaka wote huo?
Mwaka mzima. Yeah.
Yes. Lakini nilikuwa tu ninafanya lakini sielewi wapi pa kuanzia, wapi pa kukanyaga.
Okay. Yeah.
Ya, tunaombaomba interview sana kipindi hicho. Sehemu fulani unaomba interview siku ya kwanza unaishia getini.
Yeah.
Siku ya kwanza.
Siku ya kwanza.
Unatengenezewa discipline.
Ondokeni. Siku ya pili hatua moja unaishia wanapokaa wageni. Yaani umefunguliwa gate. Siku ya tatu sasa nyimbo imepata kibali ndani kabisa.
Unaingia studio.
Namshukuru Mungu.
God is good.
Yes, hivyo hivyo tukaendelea kwenye video, bado ikawa changamoto. Nguo zote unazoziona mle ni za kuazima.
Serious?
Yeah.
We, ile video ya Legendary nguo zote mle ndani mzee ulikuwa umeazima.
Kuazima ile koti, sijui ile tunic hapa, ile suruali nyeupe plus kiatu. Vyote niliazima. Kwa sababu zilikuwa inahitajika kodi za namna ile.
Ile.
Alafu mimi sina. Wala sina.
Na mkwanja wa kununua una.
Nilikuwa sina.
Ila mzee siku hizi hatuazimi.
Siku hizi hatuazimi. Kabisa tu. Kwa hiyo shortly tu yani ni hivyo, haikuwa rahisi sana.
It wasn't easy. Haikuwa rahisi.
Lakini namshukuru Mungu imenipa utambulisho fulani ambao ni wa neema sana.
Umebaki hapo. Umekuwa ni wa milele mzee. Legendary. Tumeona sasa hivi kumekuwa na collab nyingi kidogo.
Yeah.
Tumeona umefanya collab na tuizungumzie collab ambayo ulifanya na Zablon.
Yes.
Yeah, mtu anapohitaji kufanya collab na Steven Legendary ama Godfrey Legendary, nini hasa anachotakiwa kuwa nacho?
Kitu cha kwanza ni amani ya moyo wangu.
Okay.
Mtu anaponishirikisha anahitaji kufanya collab na wewe, naingia kwenye maombi.
Okay.
Mungu ni sahihi kufanya naye, kwa sababu mwingine anataka afanye na wewe ili atoke.
Atoke, of course.
Yes, sio kupeleka ambacho kinakusudiwa kwenda. Kwa hiyo nikishaingia kwenye maombi nikipata amani ya moyo, ndo terms zingine zinafuata.
Zinaendelea hapo.
Yes. Kama ni gharama au nyingine tunafanya hadi bure kabisa.
Bure, okay.
Inategemea amani ya moyo inasema.
Inasemaje? Amani ya moyo ndio inadetermine either huyu mwamba aingie mfukoni Mwamba, mazingira yake hayako sawa, of course.
Mfukoni au huyu kabisa naona mazingira ananikumbusha na mimi nilikotoka ya.
Ulipotumia ile ada kule kwa ajili ya kurekodi.
Yes. Kabisa.
Nataka unipe experience ya I mean collab na Japhet Zablon. How was it?
Japhet, kitu cha kwanza alipoisikia nyimbo ya Legendary, hatufahamiane, alimtafuta director wake anaitwa Chris, aliyenishoot mimi Legendary.
Okay.
Akaniambia huyu jamaa anajua sana, nampataje? Nampata wapi? Chris akamwambia mbona simple tu. Na alipofanya production ni kwa Nsajigwa Mordecai.
Okay.
Kwa hiyo kwenye Zablon Singers namshukuru Mungu nina kibali kule, nyimbo zangu wanazipenda sana.
Wanazipenda, okay.
Yeah. Kwa hata siku tumekutana mazoea tu yakaanza, ni ya muda mrefu. Sasa tukiongelea mbali, ilikuwa ni idea ya muda mrefu kwamba tunatamani kufanya kitu.
Kitu kwa pamoja.
Yes, nakumbuka tu siku hiyo alinitumia beat ambayo ina verse yake na chorus.
Okay.
Hakunibana, akaniambia nahitaji uandike sehemu yako Kwa sababu nakutaja Japhet Zablon ni mmoja wa waandishi ambao Nawaamini sana.
Yes, of course. wazuri. Miongoni mwa nyimbo yake naikubali ile nyimbo Salimia Watu.
Yes.
I like the song.
Amebarikiwa sana kwenye uandishi. Kwa hiyo basi akanitumia ile beat, kesho yake tukaenda studio, akaweka sehemu yangu. Basi mbali
maisha yakaisha, mbali ikaenda.
Yes.
Bwana, niliangalia zile dressing za mule ndani, hazikupa shida? Hazikukupa shida mzee? Maana wewe tumekuzoea namna fulani, ma pull over manini, kuvalishana yale madude ya Kinigeria yale. Haukuwa mtihani kidogo?
Ni new experience kwa kweli, na najifunza sana kwa Japhet. Ni mtu ambaye anapenda vitu vizuri na anawekeza sana kwenye videos.
Of course, ni kweli.
Ile video tumeirudia. Yes, tulishoot mara ya kwanza. Sio kwa ubaya, lakini kuna taswira alikuwa nayo Kuipata, Rudia tena.
Hakuipata. Kapiga chini.
Tanzania na Dubai imeshoot. Yes.
Acha hizo.
Serious.
Acha hizo. Kwa hiyo mzee ukaenda Dubai.
Dubai mimi sikuenda sasa, niliachwa na ndege fulani hivi. Yeah, kuna zile shot za ofisini hivi, walienda kule kwa sababu walikuwa na projects nyingine, kwa wakajizuia.
Okay, yeah. Kazichukulia kule.
Yes. Lakini lile vazi tu nisitaje bei,
Lakini ni la gharama.
Lakini la gharama ya video yangu mimi.
Vazi lile ndo video ya kwako wewe.
Yaani kuna video yangu mimi nimeshoot ina budget ya vazi nililolivaa.
Bwana Japhet, inabidi nikutafute tuongee vizuri bana. Haiwezekani vazi la Godfrey hapa inafanyika kuwa miongoni mwa video zake ambazo aliwahi kufanya huko nyuma kaka. Mara papo tunategemeana ikapigwa BBC.
BBC Swahili wakagonga hii nyimbo mzee wangu. Mzee tu, mi naonaga kuna watu nyimbo zao zinapigwa trace tu na people they are so excited wanatupostia and everything.
Sure.
What about wewe nyimbo yako kupigwa BBC Swahili? Ilikuwaje kwaje? Hem, tupe ilikuwaje kwaje, kwamba kuna mtu ulimapproach au ulishtukia tu, how was it?
Yes. Kuhusu Tunategemeana ilikuja na neema ya tofauti.
Yeah.
Namshukuru sana Mungu. Mimi nimeiachia tu as normal, nikapigiwa simu.
Okay.
Simjui, ni mtu wa huko wa BBC Swahili.
Wa BBC Swahili.
Akaniambia nimependa sana hii nyimbo, nahitaji kuipa airtime.
Yeah.
Yes, basi akaniambia tu nitumie.
Nitumie.
Nikamtumia, ikapita muda, akanitumia link ya kipindi ambacho kimesharuka.
Ndio.
Umeona? Yaani kwa haraka sana. Kusikiliza kweli nimepiga BBC.
Kweli bwana.
Kwa hiyo da, ni furaha kubwa sana.
Was so excited. Hebu nielezee kidogo baba, ilikuwaje siku hiyo?
Kwanza yani nilivyoiona tu ni mambo ya kuscreenshot Insta kwanza wakaone baraka Mungu amenitendea.
Wakaone kwanza baraka za Bwana.
Yeah. Ni kitu kipya sijawahi ku experience kwenye maisha yangu na kina rise up sana ile morali ya kuzidi kufanya kazi nzuri.
Kufanya kazi kweli kweli kweli.
Yes. Yes.
Yeah, hiyo imekaa vizuri zaidi. Juzi kati tukaona tena umeingia na dili la Skiza.
Yes.
Mzee, naona mpunga unazidi mifereji inazidi kufunguka kaka.
Mi ni mtu ambaye ninaamini sana kwenye process. Na ninapokuwa na mashaka na process yangu huwa namuuliza Mungu.
Why?
Ni kweli mchakato ni muhimu, lakini kuna sometime unaweza ukawa kwenye mchakato ushapitishwa, ila wewe unajiona uko kwenye mchakato, kumbe wala hauko kwenye mchakato.
Umenifurahisha kweli.
Yeah.
Kwa kipindi mchakato umeshaisha.
Ushapita, wewe unajiona bado uko kwenye mchakato, kumbe hamna mchakato hapo, ushapitishwa hapo. Ila una ile imani tu, napitishwa bado mchakato. Ya, kwa hiyo ni process. Sikiza, kwa sababu nimeanza kuingia tu juzi, sio kwamba sikuisikia au kwamba hawakuja waliotaka kuniweka huko, sababu kuna management nyingi sana huko nyuma tumeshindwa kuingia kwa ajili ya masuala, ila tumeona hii iliyokuwa sasa hivi ni ya serious, kwa hiyo ndio maana nikaingia.
Uliwahi kuisikia? Of course, yeah. Yeah, ni kweli, kweli. Kama kuweza, yeah.
Yeah.
Sikiza, hao ni people from Kenya, eh?
Yes, ni Kenya. Yes.
Okay. Hao ndo wale ukiwa unapiga simu unasikia nyimbo ya fulani inapigwa.
Yes.
Okay.
Yeah, kabisa.
That's nice. Bado tuko na Godfrey Steven ama legendary, of course tuko naye hapa na bado tunaendelea kuzungumza naye mambo kadha wa kadha. Miongoni mwa kashfa moja ambayo uko nayo kaka mkubwa, na watu wengi wanazungumzaga hivi vitu, na mimi sio mnafiki, mimi waga naongeaga.
Naam.
Watu wanasemaga Godfrey Steven legendary, ni wanasema wanatumia neno ni recording artist, not stage performer artist. Yani kwamba una uwezo mzuri sana wa kutengeneza kitu studio, lakini hauna uwezo mkubwa sana wa kuperform kwenye majukwaa. Hiyo wewe unaizungumzaje?
Okay.
Yani kwamba tukikupa jukwaa, performance yako haiwi relevant na kile tunachokisikia kwenye audio.
Sio kweli kwanza. Cha pili, wengi wanaosema hivyo hawajawahi kuhudhuria events zangu ambazo ninaalikwa. Mimi nilianza kuwekeza zaidi kwenye mziki wa live, kujifunza live kuliko kuwa recorded artist. Umeona? Kwa hiyo tuna ma event mengi, labda wakaulize ambao walihudhuriaga events waone Mungu ambavyo huwa anajifunua ninapokuwa live. Yes. Ya, kwa hiyo live ninafanya na ndio mziki ambao ndio ninaupenda namba moja, ila kuna mazingira ambayo nikikutana nayo hayaruhusu live.
Unaupenda. Okay.
Sasa ndo tunawachukulia hao ambao wameniotea huko sasa kwenye ma playback ndio wana.
Unaweza ukafanya huko.
Yes.
Yeah. Kamkubwa bwana, kuna sintofahamu ambayo inaendelea sasa hivi. Sintofahamu hii, na niliona waraka wako mmoja uliuandika kule mjini Instagram kati yako wewe na mtumishi wa Mungu Mathias Walichupa, specifically kwenye ule wimbo wenu wa Ni Wewe.
Yeah. Ni wewe. Yes.
Yeah. Inaonekana kama kuna mvutano na ulionekana unadai hati miliki ya ule wimbo.
Yes.
Can you speak a little bit? Unaweza ukazungumza kwa uchache, labda ule wimbo ulikuwa ni wa Mathias au ulikuwa wa kwako, na kipi kilikupelekea kuandika waraka ule kwamba unahitaji hati miliki ya wimbo wa Ni Wewe, na mpaka sasa ule wimbo nani ambao anaumiliki?
Okay. Cha kwanza ninahitaji hekima ya Mungu sana kuliwakilisha hili swala hapa.
Okay, yeah.
Na wanisikilize kwa makini. Swala liko hivi.
Yes.
Swala ni jepesi. Cha kwanza kilichoandikwa mle. Unajua kuna vitu fulani ukivi-express kwenye Insta, watu moja kwa moja wanahisi huyu jamaa ni mtu wa kulalamika.
Okay. Of course.
Ila hawaangalii kwamba kuna generation inayokuja haitakiwi kupitia hizo tabia ambazo tusipozikemea pia zinaweza zikafanyaje?
Tunazopita nazo.
Zikajirudia na kujirudia.
Okay.
Yes, sipo hapa kumchafua mtu, lakini YouTube imeandika ni featuring.
YouTube featuring.
Imeandika ni featuring. Lakini mimi ninachojua ni end. Sijui unaelewa?
Hapo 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 mimi umeniacha.
Kuna tofauti ya fulani featuring fulani na fulani end fulani.
Ah, okay. Yeah, okay.
Sijui unanielewa vizuri.
Yeah, nimekuelewa.
Ila kwa YouTube si imeamua kuandika featuring, basi tuiache iwe featuring kwa YouTube.
Wameandika featuring. Featuring. Yeah.
Yes, sasa kitu ambacho nataka kukiongea ni kwamba kazi ilifanyika pasipo agreements zozote.
Okay.
Kwa hiyo hapo niliandika hivi kwenye waraka wangu. Ukiona mtu kesho amegoma kufanya korabo kirahisi, jua alilipo upuuzi. Sijui unaelewa?
Ah.
Kuna wimbi la vijana wengi sasa hivi akili zao zinawaza tu views. Sio nyimbo iende ibariki watu. Inawaza views, views, views.
Kwa wengi.
Yes. Kwa hiyo nisiongee mambo mengi tu sana, lakini mimi namwachia Mungu. Kazi ya Ni Wewe ni ya baraka, imepokelewa na watu wengi na ninaiombea iendelee kupokelewa na watu wengi, na ni nyimbo ambayo huwa ninaimba kila ninapoitwa.
Kila unapokwenda kuimba.
Yes. Kwa hiyo sina uhasama na chochote yoyote, ila tu niliandika vile kwa kusudi la kufundisha generation fulani ambayo inakuja kwamba mlikotoka ni wapi, mkifanikiwa usijisahau.
Na mtu awaye yote.
Nafikiri inatosha sana.
Kwa maana yake kwa sasa wewe hauna umiliki wowote wa wimbo Ni Wewe.
Ya, sina umiliki wowote, na kulikuwa na details zote za mimi kuwa na umiliki. Yaani kuna process ambazo ningezifanya ningeweza.
Ili uweze kuumiliki
Yes, na niligazibika mwanzoni nikataka kufanya na nikaona watu sahihi ambao wanaweza kunisaidia, lakini nikasema ina maana Ni Wewe mimi kwenye maisha yangu ndio nyimbo ambayo ndio itakuwa ndio basi, yani ndio sitakuja kuandika nyimbo nyingine ya baraka kuliko.
fanya. Ndo basi sitapiga.
Basi tuassume tu kwamba Ni Wewe na chochote kinachopatikana kwenye Ni Wewe sio cha kwangu, ni cha mtu mwingine.
Okay. Mwingine
Mimi nimenawa mikono ya nikakubali tu, maisha yapo, what goes around comes around kabisa.
ukakubali na hizo issue. Maisha yanaendelea. Na vipi mahusiano yako wewe sasa na mtumishi wa Mungu Mathias Walichupa? Are you friend guys? Bado mko na urafiki? Bado mna hang out? Bado mna mpango wa kutoa ngoma nyingine kali?
Cha kwanza, Mathias sio rafiki yangu.
Kwa nini?
Kitu kieleweke kwamba rafiki, neno rafiki lina tafsiri kubwa sana na watu wanachanganya. Ila sisi ni watoto wa baba mmoja ambaye ni Mungu.
Mungu ya.
Kwa hiyo ni ndugu katika spiritual, ila sio rafiki yangu. Sawa? Tulikutana tukafanya kazi, alafu kila mtu maisha yake.
Kazi. Maisha yake.
Kwa hiyo terms ya kuwa rafiki, nisiwe mnafiki, sio rafiki yangu, ila ni mtu tu ambaye tulifanya kazi. Sasa kama kufanya kazi na kuwa na mazoea ni urafiki, basi ila mimi kwangu tafsiri ya rafiki ni very different.
Are you chatting labda chat bwana bro imekuwaje, umepigana simu recently, ama mawasiliano yako wewe na Mathias mwisho alikuwa lini?
Hatukufika sehemu nzuri sana of course, lakini
Mpaka hata mawasiliano kidogo kawa shida.
ni kwamba tu mimi nimesamehe, sijui kwa upande wake, lakini tu nimeamua kuwa busy zaidi na mambo yangu tofauti na zamani. Umeona, kwa sababu linda sana moyo wako
Of course.
kuliko chochote, kwa sababu huko ndiko
Kwa bro wewe uko tayari kuyasawazisha mambo na kuweka vizuri.
amini na amani nina amani kabisa, nina amani, lakini
Mwamba kama akishoa. Eti Bwana Mathias, The Gospel Table, sisi hapa tunatamani vitu vikae vizuri. Haya ni maneno ya Godfrey Legendary. Mwamba ameachilia, so kama utakuwa uko tayari, na of course tunaelewa gospel it's all about peace and love, amani na upendo. Mwamba yuko tayari mambo yakakae vizuri, alafu maisha mengine yakae vizuri. Kaka anazungumza hapa, na nafikiri kwa kubalance story, mimi nitakuomba siku moja ufike hapa tupige story, tu balance story, alafu maisha yaendelee. By the way, Godfrey, mimi niseme ni appreciate kwa moyo huo.
Yes.
Yeah. Sometimes as human tuna mind na nini, lakini tuna come to the point, kwa sababu hata kama Yesu alimind akapindua meza za hekaluni mule, in humanity vile vile inafika kipindi tunakutana na vitu kama hivyo.
Yes. Yeah. Yani japo ni wapendwa, lakini kughadhibika kupo.
Kupo, ya kupo.
Kupo, yani tusidanganye kwamba kwa kuwa tumeokoka yani hatukasiriki, kwa sababu ni wanadamu na kuna muda unaghadhibika, unampunguza mtu.
Yani ya wanadamu.
Sasa mimi mmoja ya udhaifu wangu mkubwa ni ninapompunguza mtu, sawa, asitumie mtu kuja kusawazisha, aje yeye mwenyewe.
Of course. Yeye mwenyewe, of course.
Umeona?
Yeah.
Yeah. Na unapokuja mwenyewe lazima uelewe kuna kundi tayari nitakuwa nimekuweka, not as before.
Of course. Yeah, of course.
Kwa hiyo mimi ninajua kabisa nisiposamehe siwezi kusamehewa, nitakosa mbingu. Kwa hiyo kwenye kipengele cha misamaha mimi namshukuru Mungu nilishavuka. Yani ukinikosea leo ujue nimeshakusamehe kabla hata hujaomba msamaha, ila tu siwezi kukuweka kwenye kundi ambalo maybe.
Ushavuka huko kabisa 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 kabisa. Ulikuwepo mara ya kwanza. Safi. Nafikiri Mathias atakuwa ametusikiliza na atafanya kile ambacho kinahitaji kufanyika. Bro, yule mtoto wa watu tunamuoa lini yule mtoto wa watu? Eh?
Yupi huyo?
Yule mtoto wa watu kaka.
Ah, mtoto wa watu yule bwana.
Lini kaka?
Wapendwa, mnatakiwa tuendelee kushikilia wingu na kuombeana katika mkono wa Bwana ulio hodari.
Yule binti wa watu mimi namsemea kwa niaba yake baba. Lini yule baba unamtoa kwenye kile kifungo?
Yule atatoka very soon na watu wataambiwa tu, kwa waendelee kuniombea.
Atatoka, eh? Wataambiwa.
Yes, wasiwe na haraka. Mimi ndio naye wasiwe na haraka. Yeah.
Bana, hongera sana. Ukipita kwenye peji ya kwako ya Instagram tumeona kumeanza pilika pilika za Legendary album launch.
Yes. Sure.
Yeah, tunataka kufanya uzinduzi wa albamu yetu. Unaweza labda ukatushirikisha mambo machache kuhusiana na album ambayo tunaitarajia kuifanya. If you don't mind, labda utueleze lini, wapi. Yeah.
Yes, nipo na watu ambao tunaendelea kuyajenga hayo masuala ku make sure sitamani kufanya kitu cha kawaida. Kwa hiyo ni ndani ya mwaka huu, ila mwezi gani nitawataarifu na venue na vitu gani nitawataarifu, ila yes, nitawaambia, lakini tu ni kwamba ndio albamu yangu ya kwanza and I'm so excited kuzindua albamu yangu ya kwanza ya jina la Legendary.
Okay. Okay. Coming up month, mwezi unaokuja. Yes. Okay, of course, yeah. Kwanza, Legendary.
Yes.
Na itakuwa mfumo gani? Tumeona watu wakifanya launching album, wakiweka na live recording, wakiweka, nimeona alifanya Beda listening party, akawaita watu wakasikiliza.
Yes.
Kwako wewe labda imekaa kwenye mfumo gani?
Sure. Kuna strategies ambazo tumeweka ni private kidogo, lakini sio live recording.
Okay.
Mimi kwenye mambo ya live recording bado kidogo, kama tutafanya ni mbeleni, lakini tu ni uzinduzi ambao natafuta tu tofauti.
Bado okay. Uzinduzi. Okay, sawa sawa.
Yes. Sure.
Kwa sasa bado kuirelease the whole picture itakavyokuwa.
Yeah. Yeah, kabisa.
Yeah, hiyo inakaa vizuri zaidi. Kila tunapokuona unapoappear anywhere, unless otherwise, nafikiri hata sometimes sijui ukiwa umevaa tie, lakini ni muhimu sana kuwa na kagitaa hapa, lakini vazi lako lingine muhimu ni kofia.
Yes. Okay.
Vitu gani vimebebwa kwenye hivyo vitu viwili?
Gitaa ni instrument ambayo ninaipenda kuliko instrument zote. Naifeel sana, lakini kofia ni babangu alikuwa anapenda sana cape.
Okay.
Yes, lakini kipindi hicho ndio huduma inaanza, maisha yajaa sawa, tulikuwa watu wa daladala sana.
Inaanza ya.
Sasa unajua ndio unaanza kufahamika ile.
Of course.
Kwa unakuta topic nyingi zinakuwa kwenye daladala, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu.
Ndio huyu.
Kwa hiyo nikasema Mungu, najua unaniinua, lakini kwa sasa ngoja niwatafutie cape kwanza. Kwa ukiingia unakaa hivi.
Wanakaa hivi kidogo.
Atakaye kuotea
Hata konda anaweza akakusha, babu ndo legendary.
legendary sasa inakuwa kidogo kibinadamu. Ya ila namshukuru Mungu sasa hivi imekuwa sasa ni mazoea tu, sio chochote, ila ninapenda tu cape.
Okay. Bwana, sisi tunamalizia malizia interview yetu pamoja na my brother hapa Godfrey Steven ama Legendary. Ukipewa nafasi ya kuzungumzia mziki wa Injili kwenye nchi yetu ya Tanzania, vitu viwili utakavyokuja kugundua ni kama kuna matabaka.
Sure.
Kuna ndugu zetu ambao wanafanya live, kuna ndugu zetu ambao wanafanya playback, jina ambalo si zuri sana wanalitumiaga Mshindo nyuma.
Kabisa.
Mimi silipendi sana mshindo nyuma. Yeah. These are two groups, ni magroup mawili.
Sure.
Utaona watu wa live wakifanya ma event yao wanawaalika wenzao wa live.
Kabisa.
Ukiona watu wa playback wanafanya event zao wanawaalika ndugu zao wa playback.
Wa playback.
Yeah. Wewe una lipi la kuzungumza kwenye muono huu ambao nimekuelezea?
Kwanza kabisa matabaka sio mazuri. Sio mazuri. Kila watu ni muhimu shambani mwa Bwana.
Exactly.
Kuna watu wanabarikiwa the way vile wakisikia playback. Na unakuta akifika pale kuna mshamsha nyingi sana kupitia tu playback hivyo. Lakini kuna watu pia wanapenda live. Umeona? Yaani yeye muziki wa live ndo anauelewa zaidi.
Na maisha yake.
Ya, sasa haimaanishi kwamba wewe wa live yani ndio yani upo juu sana kuliko nanili. Nitaongea neno gumu kidogo. Watu wengi wa playback wanaingiza hela nzuri
Of course.
kuliko watu wa live.
Ninakubaliana na wewe. I agree with you.
Umeona? Hawa live wazee wa kukunja sana. Kwa hiyo kusiwe na matabaka, ndio ushauri wangu.
Of course.
Siko upande wowote, ila natamani tuwe kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Umeona? Kwamba yote ni sawa shambani mwa Bwana.
Kwa Bwana.
Mwingine hajabarikiwa uwezo wa kuimba live, sio kosa lake, lakini tungo zake zimenyoka kuliko ambao wanaimba live.
Zimenyooka.
Kwa hiyo maombi yangu tuwe wamoja, wote tupo shambani mwa Bwana kwa utukufu wa Mungu pekee yake.
Yeah. Yeah. Tumalize kwa kitu hiki, labda unaweza ukafanya recommendation. Jana katika harakati zangu za kupita pita nikapita Makumbusho bwana, nikamkuta Big Bro Walter Chilambo mzee, wamemweka hapo kwenye nani mzee, kwenye libango Boom Play wamefanya ya kwao pale. Ile inakupa ishara gani? Na nimeona Walter ni kama mtu ambaye kidogo upo naye close for somehow.
Yes, Walter tunawasiliana. Ni moja ya wachache ambao unajua sio kila mtu kimtext au mnaweza kuwasiliana mara kwa mara.
Kabisa.
Umeona? Kuna wengine unaweza kwa text miezi asijibu au akajibu.
Of course.
Lakini Walter kwangu mimi sawa, yani ni siku hiyo hiyo, yani haijai kupita siku haja reply, na tunaongea mambo mengi of course.
Haja ku reply, of course.
Kwa hiyo kuona yuko pale kwanza ni ishara nzuri sana. Yani ni picha nzuri, tushazoea kuona mabango ya watu wa secular sana mitaani huko.
Yeah, of course.
Kwa hiyo ile yani ni kitu cha kufurahia kwa upande wetu kwamba yes, kimeanza kuna nini. Tunahitaji kuona hadi kwenye zile LED screen sasa.
Of course.
Umeona? Ni kitu kizuri. Kwa hiyo Walter ana push kwa kila mtu ana vision yake. Na jamaa ana push, ukiangalia unaona kabisa ni mtu ambaye ana push.
Of course. Ana push ya kutosha.
Yes, kwa hiyo ni kitu kizuri, hata mimi nakitamani sana niwe kwenye mabango. Na nitakuwa kabisa.
Yeah, of course. For God's glory.
Yeah.
Bwana, sisi tulikuwa tuko na Legendary. Legendary, mtu akikualika una condition gani?
No.
Napiga simu bwana, na tukio langu hapa bwana, na ibada ya kusifu na kuabudu. Ni yule bwana niekee kwanza milioni 5 ndo nakuja au inakuwaje kwaje?
Terms zipo ila money is not a priority.
Priority, I like that.
Yes. Cha kwanza ni amani ya moyo.
Amani ya moyo. Tunarudi kule kule.
Kule kule amani ya moyo bwana. Yaani ikikugomea hata kama una milioni, bro, mimi nimekataa kuchukuliwa kwenda kwa ma praise leader na makanisa ya makinabii wenye mitonyo mirefu.
Mirefu.
Mimi ni Mluteri na I'm proud to be Lutheran pale, umeona?
Wow. That's nice.
Na sihami.
Yeah.
Umeona?
Ubungo KKT.
Ya, kwa hiyo inabidi niite tu nifanye huduma nitarudi ninapokuwa.
Yeah, of course.
Natangaza dau kubwa, lakini kwa kikubwa sio money. Umeona? Kwa hiyo mtu akinialika ni amani ya moyo na terms zipo. Kuna namna lazima nitakwambia, nisidanganye, namna ya wewe kusupport huduma yangu.
Of course.
Mtonyo.
Na hapo tusio wanafiki hapo.
Tusio wanafiki.
Tusio wanafiki kwenye hilo eneo.
Kama nina dhambi mtanisamee, ila mtonyo lazima nikutajie.
Yeah, of course.
Injili ni bure, lakini miundombinu ya kupeleka hiyo injili ni gharama.
Inahitaji mshiko, mkwanja, kumatemate, shekeli.
Sure. Kabisa.
Of course mimi nizungumze hilo eneo, unajua watu wengi kuna namna ambavyo they take it easy huduma za watu.
Sure. Kabisa.
Kiuhalisia wagundue kwamba maandiko yanasema madhabahuni atakula vya madhabahuni. Kiuhalisia watambue kwamba wana wa Israeli walivyoingia kwenye nchi ya ahadi, mara nyingi sana huwaga nawafundishaga watu.
No.
Wana wa Israeli walivyoingia kwenye nchi ya ahadi, unajua walikuwa wako makabila 12 wale majamaa.
Yes.
Walivyofika kule makabila 11 Walipewa vipande vya ardhi, wakaambia bwana, nyinyi mtalima, mtafuga, alafu mtakula kutokana kwenye hizo ardhi mlizopewa.
Sawa sawa. Sure.
Except kabila moja tu, walikuwa wanaitwa kabila la Lawi.
Sure.
Wakasema bwana, nyinyi kazi yenu mtatunza moto wa madhabahu.
Amen.
Hii miamba 11 itapambana, ikipata mazaga itawaletea nyinyi, mtakula. Umeona? Kwa hiyo kwa wale watu ambao wamejidedicate kuhakikisha moto hauzimiki kwenye madhabahu, to make sure kwamba tunawalisha vya kutosha, kwa sababu kazi yao ni kuhakikisha tunapata moyo, tunaendelea.
Yes.
Ukisikiliza Legendary maisha yanaendelea, ukisikiliza Tunategemeana life linaendelea, ukisikiliza Ni Wewe kuna namna unasikiliza uwepo na nguvu za Mungu zinakutembelea. So ni vizuri tukawatunza hawa ndugu zetu.
Yes. Yes.
Kamkubwa,
Naam.
umeniambia unaenda kufanya video maeneo ya Lushoto kule.
Yes. Kabisa.
Nyimbo hiyo video tayari imeshatoka tayari?
Nyimbo haijatoka.
Bado. Oh, okay.
Mimi ni mdau sana wa kuachia audio na video for the first time ndio naisikia.
Na video. Wow. That's nice. That's nice.
Kwa hiyo waendelee tu kutuombea safari iende salama, ifae na kurudi salama kwa utukufu wa Mungu.
Yeah. Okay. Tunampataje Godfrey Legendary kwa maana kwenye mitandao yake ya kijamii na mahali pengine popote pale?
Yes, ni very simple. Unaandika tu Godfrey Steven. Kwa hilo hilo jina la Godfrey Steven ni Instagram, kwenye YouTube channel yangu, Facebook yangu kidogo vijana waliochangamka wale walitembea nayo.
Steven. Walihaki, walitembea nayo.
Kwa hiyo bado tuko kwenye nanili, lakini kwenye Boomplay, sijui Spotify ni Godfrey Steven.
Okay. Okay.
Karibu Audiomack ya Deezer, karibu sana kusubscribe, kustream na kudownload.
Audiomack. Okay.
Mungu akubariki sana.
Wow. Neno lako la mwisho brother, kabla hatujamaliza interview yetu.
Neno langu la mwisho ni hili hapa. Nchi ya ahadi ni nzuri, imejawa na asali. Mwisho wa njia ni mzuri kuliko mwanzoni. Mwamini Mungu, songa mbele. Amen.
I like that. Hivi unakumbuka mateso ambayo alipitia Josefu pamoja na Yusufu?
Naam, yes.
Unakumbuka mateso yao Josefu na Yusufu, namna ambavyo walipambana pambana sana eh?
Sana. See, wale jamaa waliaso.
Mateso kati ya Josefu na Yusufu
Yosefu na Yusufu.
walipambana sana.
Yosefu na Yusufu ni huyo huyo. Unajua wanasema Josefu na